Heri heri kwa sikukuu ya Krismasi. Leo ni Krismasi, Wakristo popote duniani tunasherehekea tukio kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia ambaye atakuja kuikomboa dunia hii kutoka dhambi na mauti. Hiki ni kipindi maalum cha mgeni wa Krismasi. Nipo katika jiji la Tanga, maeneo ya hapa Ngamiani, nikimtafuta mgeni wa Krismasi ambaye atasherehekea pamoja na mimi katika Krismasi hii ya mwaka huu. Na masharti ya kumpata mgeni, nitauliza swali, mgeni akifanikiwa kulijibu swali hilo, basi tunaenda kubarizi sehemu fulani ama kwenye hoteli fulani tuweze kula Christmas pamoja naye tukisherehekea kwa furaha kabisa. Naitwa Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na mpiga picha Joachim Kapembe. Karibu sana. Swali langu ni kwamba mamajusi mashariki waliongozwa na nyota mashariki mpaka hadi pangoni alipozaliwa mtoto Yesu, na walipofika pale walitolea zawadi gani tatu?
Ilikuwa mane, uvumba na tunu.
Hii leo ni siku ya Krismasi, dini zote zinasherehekea sikukuu ya Christmas. Tuna wengine wanasema wanamuita Nabii Isa. Pengine
Sisi Waislamu tunamuita Isa bin Maryama.
unafikiri alizaliwa karne ipi hasa yeye?
Ni zama za kale tu, dahari na dahari, miaka mingi iliyopita.
Unaweza kuijua karne aliyozaliwa? Kwa sababu mimi natafuta mgeni wa Christmas. Baada hapa tunaenda kwenye hoteli ya kifahari kwenda kusherehekea Christmas, kusherehekea mfalme amezaliwa.
Ni swala la ghafla umeniuliza, ina maana labda unipe muda kiasi ili nikapekue kidogo, kwa sababu pale ilikuja vitu vinne: ni Taurati, Zaburi, Injili, Furkani.
Majusi kutoka mashariki ya mbali waliongozwa na nyota ya mashariki hadi katika pango alimozaliwa mtoto Yesu, na walimtolea zawadi zipatazo tatu: dhahabu, uvumba na manemane.
Ndiyo kabisa, ninafahamu.
Pengine zawadi hizo zilikuwa zinataka kutoa ishara gani kwa Yesu?
Zawadi za alizotolewa mtoto wakati ule anazaliwa pale alipokuwa horini, maana Yesu alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe au wanapokaa ng'ombe. Kwa hiyo alitolewa zawadi zile tatu na wale majusi, ilikuwa ni dhahabu, uvumba na manemane. Dhahabu inaonyesha ufalme au inaashiria ufalme ambao yeye anao. Kwa kweli waliashiria vile kwenye uvumba wameonyesha kwamba Yesu ni Mungu na Mungu lazima tumfanyie ibada. Unapomfanyia ibada basi uvumba unatumika ishara kwamba basi utukufu mbele za Mungu. Na kama na makanisani mara nyingi wanapotoa ibada wanafukiza ule uvumba. Kwa hiyo ile ni ishara kabisa kwamba yule ni Mungu na lazima afanyiwe ibada. Na tatu ilikuwa ni manemane. Manemane ilikuwa inaashiria kwamba Yesu amezaliwa pale, lakini atakufa, lakini pia atafufuka, kwamba atasulubiwa, atakufa, lakini pia atafufuka katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo zile zawadi zilikuwa na kubwa sana katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Wow, vizuri sana. Mimi nakupa hongera sana tumekuteua rasmi kuwa mgeni wetu wa sikukuu ya Christmas.
Wow. Asante sana, asante sana.
Na moja kwa moja zawadi maalum ya Christmas uifungue, alafu uone mtazamaji. Fungua tuone.
Wow. Christmas. Oh. Kuzaliwa kwa mtoto Yesu.
Nzuri kabisa.
Asante sana kwa zawadi nzuri sana.
Tuwaoneshe upande wa huku mishumaa hiyo inavyopendeza kwa huku.
Mishumaa hiyo na kwa huku kwa mishumaa mizuri sana ni kwa ajili ya kwamba ni Christmas. Ni kwa ajili ya Christmas.
Sasa tunakuwa rasmi kubarizi sehemu tule Christmas pamoja.
Ni bahati iliyoje. Na wale samaki nitapika saa ngapi?
Wale samaki wakati wanaendelea kupikwa, sisi tutakuwa tuna sehemu na watalii tutapata kula pamoja.
Mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi cha mgeni wa Christmas. Kama unavyofahamu kwamba nilikuwa namtafuta mgeni wa Christmas kutoka jiji la Tanga na tayari nimekwisha mpata baada ya mgeni wangu kujibu swali kwa usahihi kabisa, na mgeni huyu amekwisha wasili. Tupo hapa tumebarizi upenuni mwa bahari ya Hindi, hapa tukiwa tukiongelea juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia siku ya leo, siku ya Krismasi. Heri ya sikukuu ya Christmas.
Pamoja na wewe kaka Makerubi, heri ya Christmas.
Asante. Bwana Yesu amezaliwa moyoni mwako.
Amezaliwa kweli kweli, haleluya.
Hakika hii ndio furaha kubwa kwamba tumeweza kumpata Mwokozi ambaye yeye atatukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Watazamaji wana hamu ya kukufahamu wewe ni nani, maana tumekutana mitaani tukitafuta mgeni wa Christmas, tuje kula Christmas pamoja.
Kwa kweli ni mpango wa Mungu kuweza kukutana tena kaka yangu Makerubi. Labda tu niwaambie tu watazamaji, mimi ni Margaret Peter Singano. Nimeokoka na mpenda Yesu zaidi na zaidi, na natumika mbele za Mungu katika kumtumikia katika nyimbo za Injili, na nimefurahi kwamba siku ya leo ya Christmas maalum kabisa niko ndani ya TBC, tunaweza kuongea habari za kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kabla tujaendelea na kipindi chetu cha mgeni wa Christmas, leo ni siku ya kuimba na malaika ndio waliopaaza habari njema angani kule wakisema utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tuwachagulie watazamaji wimbo kabla hatujaendelea na kipindi hiki cha mgeni wa Christmas. Tumaini Kwaya wana nyimbo mbili
Naam.
na kupa fursa uzichague. Kuna wimbo wa kwanza wanasema dunia shangilieni, na wimbo wa pili njooni kwa furaha. Wimbo gani napenda tuwapigie watazamaji wetu?
Mimi napenda wimbo wa Dunia Shangilia, Duniani Shangilieni wa Tumaini. Kwa kweli ni mzuri, na siku ya leo tunashangilia kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu.
Haya, dunia shangilia. Basi umeweza kuchaguliwa na mgeni wangu wa Christmas. Dunia shangilieni, nuru imewangazia katika mji wa Daudi. Nisiumalize uhondo. Haya, tuache uhondo huo hewani moja kwa moja.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge.
Haya, mtazamaji wa TBC1, leo ni Krismasi, dunia inashangilia kushuka kwa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo, yeye ambaye amemtuma kwa kazi moja, kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Umeonaje wimbo huu wa waimbaji wa Tumaini kutoka pale mtaa wa Kaloleni jijini Arusha?
Kwa kweli wimbo ni mzuri, wimbo ambao una furaha ndani, unapousikiliza basi unasikia unabubujika moyoni kwamba ni jinsi gani mwanadamu ameweza kukombolewa na leo anapaswa kushangilia kwa wokovu ambao Mungu ameweza kutuletea. Nimefurahi sana.
Leo ni siku ya Christmas. Nini maana ya Christmas? Waelezee watazamaji wanaotazama kipindi hiki, wewe ukiwa mgeni wangu rasmi katika sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia.
Christmas ni kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambapo yeye mwenyewe Yesu Kristo aliweza kusema kwamba nitume mimi Bwana niende nikaukomboe ulimwengu. Naye amekuja kwa ajili yetu sisi wanadamu ili tuweze kukombolewa. Kwa hiyo ndio maana kubwa kabisa ya Christmas ni wokovu wetu, ndio ukombozi unapatikana kutoka hapa, kuanzia hapa kwenye kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu.
Unafikiri ni kwa nini Mungu mwenyewe muumba mbingu na nchi aliamua kwamba ajifanye Mungu mtu na azaliwe na mwanamwali Bikira Mariamu? Nini sababu hasa unahisi Margaret?
Sababu halisi kabisa ninayohisi mpaka huyu Mwokozi Yesu kuzaliwa na Bikira Mariamu ni kwanza kuleta upatanisho na Mungu. Yaani sisi wanadamu tulikosa mbele za Mungu, na ili tuweze kupatana kabisa na Mungu, ndiyo yeye Yesu Kristo Mungu aliposema ni mtume nani aende akawakomboe wanadamu, akasema nitume mimi. Kwa hiyo yeye amekuja kwa njia ya kuzaliwa kama vile mwanadamu alivyozaliwa na kuweza basi kukua na hatimaye akaweza kutupatia ukombozi. Na siku ya sema ni siku ya mwisho, wakati huo tutasifu na kushangilia pamoja naye mbele za utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Christmas ni wokovu wetu.
Kuna kitu ambacho unaweza ukasema utafakari kuhusiana na Christmas. Hii kitu ni cha undani kabisa, tena cha rohoni, kwamba Kristo alipozaliwa miaka 2000 iliyopita na mwaka huu tukifananisha na mwaka wa 2013 ambapo ndo tunasherehekea Krismasi, tunauanisha vipi miaka 2000 iliyopita ama karne ile ya kwanza alipozaliwa Yesu na karne hii ambapo tunaisherehekea Krismasi ya leo, karne 21 mwaka 2013?
Kwa historia nikirejea vitabu vya Mungu kwamba wakati ule Yesu Kristo alipozaliwa hakukubalika moja kwa moja na wanadamu. Wakati mama Bikira pamoja na mzee Yusufu walipokwenda kuomba mahali kwa ajili ya kupata mapumziko wakati wa kuhesabiwa, kwa kweli hakupata mahali halisi pa kuweza kukaribishwa kuweza kupumzika, ila wakati wa mwisho Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Na ukiangalia sasa hivi si wanadamu wote ambao wanamkubali Yesu. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha hapo kwamba ni jinsi gani watu ambao wameweza kumpokea Yesu na wale ambao wanasema basi huyo ni mtu tu ambaye amezaliwa. Lakini ukiangalia kwa undani kabisa ni wokovu wa mwanadamu unapatikana ndani ya Yesu. Na ukiangalia hata yale matukio ambayo yalitokea wakati ule, wakati Yesu anazaliwa, kulitokea zile zawadi ambazo aliletewa na malaika walikuwa kule makondeni, amani wachungaji walikuwa makondeni na walipelekewa habari na malaika kwamba amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na ukichukulia maisha ya sasa, ndio kuna wajumbe ambao wanahubiri na sio wote ambao wanampokea Yesu. Na inashangaza inakuwaje kwa hivi. Nafikiri ni wakati wa Mungu mwenyewe kuweza kujidhihirisha mbele ya wanadamu. Naomba Mungu aweze kuyakamilisha mambo yake hata sasa.
Haya, mtazamaji wa TBC1, kipindi maalum cha mgeni wa Christmas, nikiwa ni Barizi na Margaret Singano kutoka jiji la Tanga, akizungumzia kuhusiana na historia, kuhusiana na kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia ambaye yeye ameshuka toka juu mbinguni na kuwa mwanadamu, lakini yeye ni Mungu mtu na wala hatendi dhambi kamwe. Hivi sasa Margaret, tuwachagulie tena waimbaji, tuwachagulie tena watazamaji wetu wimbo mwingine mzuri kabisa unahisi katika siku hii ya Christmas. Nafikiri kuna kwaya zipatazo mbili, nakupa na uchague wewe mwenyewe.
Ndio.
Wewe ndio mgeni wetu, si chakula chetu hapa TBC tunakukaribisha ni nyimbo.
Sawa kabisa.
Kuna kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri kutoka Chang'ombe jijini Dar es Salaam, wana wimbo wao unajulikana kama kwa jina la Kimya Bara na Bahari. Na kuna kwaya kutoka Wapi kule Magu NASA, wanajiita Muungano Christian Choir. Hawa ni SDA kule, wanaimba Christmas, wanasema wana wimbo mzuri kabisa, wanasema Christmas sio mavazi wala si kula peke yake wala si kwa kushona nguo. Unachagulia uimbaji gani?
Mimi naomba niwachague hawa SDA Choir, ambapo tunaizungumzia siku ya Christmas kwamba mioyo yetu iwe wazi mbele za Mungu. Si mambo ya kula ubwabwa mwingi au kula kuvaa nguo za nzuri au kuvaa nini, lakini Mungu anataka nini? Anaangalia moyo. Je, mioyo yetu iwazi mbele za Mungu? Je, mioyo yetu inamwadhimisha Bwana sawa sawa? Hebu tuone kwamba jinsi gani wakati ule Bikira Mariamu alipopokea ujumbe kutoka kwa malaika kwamba basi na iwe kwangu leo kama unavyosema. Basi nasi wanadamu tunatakiwa basi tumwambie nini Mungu? Basi si mavazi, si chakula, twende mbele za Mungu, tumshukuru na tumsifu kwa haya aliyoyatenda siku ya leo.
Naona Muungano Christian Choir SDA kutoka kijiji cha Mwamanyili, wilaya ya Magu pale jijini Mwanza, wanashuka hewani na wimbo wao mzuri kabisa unaojulikana kwa jina la Christmas. Si mavazi wala si chakula wala si kwa kunywa tu, basi ni kwa rohoni zaidi. Maneno mengi hapana, tuwatazame moja kwa moja na wimbo wao mzuri, Muungano Christian Choir kutoka jijini Mwanza, mjini Magu.
Kuzaliwa kwa Yesu mbinguni waliimba, malaika mbinguni walishangilia, amani duniani kwa wanadamu wote aliowaridhia waupate uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Leo nina huzuni nikiwaonya watu kuzaliwa kwa Yesu si kwa kulewa pombe, si kwa kushona nguo, si kwa kula na kunywa, bali kuzaliwa ni kupata uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu.
Mioyo yetu tusiseme sherehe, kula kunywa kucheza, huku tukichelewa kupata uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu.
Umeonaje waimbaji hawa?
Kwa kweli wako vizuri sana. Yaani hapo unaona kabisa ujumbe umefika kabisa.
Ujumbe umekufika, sio?
Naomba kila ambaye amesikiliza na ameona wimbo huu, naomba basi ajitafakari moyoni mwake kwamba jinsi gani anavyoweza
Christmas sio chakula tu, si mavazi peke yake.
anampokeaje Kristo. Naam.
Tunasema makerubi kapendeza pale, anasema kerubi kapendeza pale unaona nipendeza, lakini katokelezea, lakini nakwambia Christmas ndugu yangu si mavazi kama haya nilivyopendeza.
Katokelezea.
Mimi nimependeza, lakini rohoni mwangu natakiwa kupendeza zaidi, au vipi pale? Si ndio?
Ndio kabisa.
Na umependeza sana hapo, lakini vipi rohoni huko?
Amani na Yesu Kristo amezaliwa moyoni mwangu.
Hakika amezaliwa, ndio maana tunatangaza habari zake.
Amina. Naam.
Huwezi kusema neno Bwana pasipokuwa na roho.
Kwa kweli Roho wa Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio. Ndio.
Wewe awali ulitanabasha kwamba wewe ni mwimbaji wa muziki wa Injili.
Naam.
Bahati iliyeje kutana mwimbaji wa muziki wa Injili?
Kweli kabisa. Na ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kwa kweli mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na namshukuru Mungu kwamba amenijalia kuweza kutumika mbele zake, na hata hivyo nimechagua nyimbo za wenzangu ambao ni nyimbo za Christmas. Hali kadhalika hata mimi ninao wimbo wa Christmas kabisa.
Kweli? Kabla hujatuimbia wimbo huo, tena utatuimbia akapera moja kwa moja hapa. Pengine utuelezee shughuli hizi za uimbaji katika Christmas kama hii, uimbaji unaonekana unakuwa na mkazo mkubwa zaidi hata kuliko hata mahubiri, na tumeletewa ujumbe na malaika kwa njia ya uimbaji. Mungu anataka kusema nini hasa?
Kwa kweli Mungu anataka kusema kwamba yeye Mungu wa kweli yupo, kwa sababu ukiangalia tangu jana makanisani watu wanakesha, wanaimba utukufu, utukufu na wewe Mungu, na asubuhi baada kanisani zimeendelea, kwa kweli watu wamebubujika. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani watu walivyopokea siku ya leo kwamba Kristo amezaliwa.
Lakini Margaret, uimbaji katika siku ya Christmas ya kuzaliwa, tunaona kwamba malaika juu mbinguni wanatoa ishara ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji. Anasema malaika wanawaambia wachungaji kwamba msiogope, maana katika mji wa Daudi amezaliwa. Tena kwa nyimbo wakiimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani. Kwa nini Mungu ameona nyimbo zitumike katika kuinjilisha habari zake?
Hata ukiangalia kaka Makerubi, hata ukienda kanisani, hebu pima wakati mchungaji au padri wakati anahubiri, mtu mwingine anaweza akasinzia, lakini ngoja tusimame sisi tuimbe. Unashangaa mwenye usingizi anaamka, anakaa anaangalia. Kwa hiyo nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu, yani zimekuwa ni kichocheo kikubwa sana za kuweza kumshawishi mtu akaweza kusikiliza akapokea ujumbe wa neno la Mungu, au hata nyimbo nyingine. Kuta mtu anakuwa ana ile hamu ya kutaka kusikia ujumbe ambao unatokea pale. Kwa hiyo sisi waimbaji tuna nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuwapelekea watu ujumbe na wakapokea neno la Mungu na wakamjua Mungu wa kweli.
Sasa tunakuja kwako moja kwa moja, watazamaji wanataka kukuona live akapera. Baadaye tutawapa ule wimbo halisi wenyewe vizuri kabisa wa Krismasi. Mtazamaji, namkaribisha mwanadada huyu aweze kuporomosha mziki live wa Christmas. Hebu tuimbie kwa sauti tamu.
Asante sana. Umezaliwa Yesu, kwa ajili yangu ili unikomboe Bwana. Umezaliwa Yesu kwa ajili yangu ili unikomboe Bwana. Umezaliwa katika hali ya umasikini, lakini kumbe uungu wako umeuficha. Wanafunuliwa mamajusi huku. Makerubi, niendelee?
Nafikiri uendelee, tuwape ule wimbo wenyewe halisi kabisa. Mtazamaji, wimbo mzuri kabisa ukiwa umeimbwa na mwanadada Margaret Peter Singano kutoka katika jiji la Tanga. Christmas, tuko katika jiji la Tanga na tunaangalia watu wanashirikiaje sikukuu ya Krismasi, na tuachilie wimbo huo moja kwa moja hewani wa Margaret.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya!
Hakika Margaret, wimbo ni mzuri. Nikupe tena mkono. Hongera sana kwa kutunga wimbo mzuri.
Amina, nashukuru, nimefurahi na kwa kweli hata wewe umebarikiwa.
Nimebarikiwa, nimeguswa sana, ni wimbo mzuri sana.
Amen.
Na kwa kweli siku hii ya leo ambayo ni siku ya kuimba, kwa kweli ni siku ya waimbaji tuseme, kwa sababu Mungu amesema kwamba watu wamwimbie, wamtukuze katika roho na wachagua waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Francisco Xaveri kutoka Chang'ombe jijini Dar es Salaam.
Kweli.
Watupigie wimbo mzuri kabisa unaojulikana kwa jina la Kimya Bara na Bahari, uliotungwa na mtunzi mashuhuri wa muziki wa kanisa Katoliki anajulikana kwa jina la Padre Kaeta. Hivi sasa ni marehemu, lakini najua yuko mbinguni leo anaimba wimbo huu wa Kimya Bara na Bahari, na wimbo huu umfikie moja kwa moja mamangu mzazi Yovita Steven akiwa mtaa Mlalakuwa Mwenge jijini Dar es Salaam, maana yeye ndiye alinizaa saa 6 usiku pamoja na Yesu Kristo mwanaye pekee ambaye leo hii ameshuka.
Tunamtukuza na tunamshukuru sana mama.
Kimya bara na bahari, kimya mbingu na dunia, Bwana na Muumba wenu, mtoto Yesu asinzia. Amelazwa manyasini, mchanga mkiwa pia mnyonge, Yosefu na Mariamu wanamtunza mtoto Yesu. Malaika wanashuka kumlinda mfalme wao, wanatunga nyimbo nzuri kumwimbia mtoto Yesu. Wachungaji waja mbio kwa mshangao waingia, waanguka magotini, wamwabudu mtoto Yesu.
Haya, mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni mgeni wa Krismasi, na uweza kuwaona waimbaji hao wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Francisco Xaveri kutoka parokia Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Umekuja na wimbo wao mzuri kabisa unaojulikana kwa jina la Kimya Bara na Bahari. Na siku hiyo leo umetubariki kabisa na wimbo huu mzuri kabisa uliotungwa na Padre Kayeta yapata karne ya 20 katikati hivi, na mpaka hii leo unapoimba basi unaona utukufu kutoka juu mbinguni unashuka katika mioyo yetu. Umeonaje wimbo huu?
Kwa kweli nimefurahia, nimebarikiwa, sauti vocal ziko juu.
Kinanda kinapigwa vizuri, sauti zile.
Kwa kweli
Kimya bara na bahari, kimya mbingu na dunia, Bwana na muumba wenu, mtoto Yesu asinzia.
hongera sana.
Ina sauti
Mavoko yako vizuri.
kidogo, najitahidi
Kwa kweli ni mwimbaji mzuri sana.
kidogo. Unajua nini? Ni siku ya Christmas leo tuimbe. Ni siku ya kuimba leo pia.
Lazima kabisa.
Ni siku ya furaha sana.
Kwa kweli nakupongeza sana. Nakupongeza sana na hata waimbaji hao wanawapongeza sana. Kwa kweli unasikia yani sauti zilivyopangiliwa, yani unabubujika, yani utukufu wa Mungu unatawala. Kwa kweli hongera sana. Asante sana.
Asante sana Margaret.
Nashukuru.
Margaret, Christmas. Leo ni Christmas, tunafurahia Mungu yuko duniani. Watu wengi wanafikiria kwamba Christmas ni kwamba ni historia. Ndio kinachoelezeka hivi sasa kwamba Christmas ni historia. Tunakumbuka, tukishakumbuka tunaondoka, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Hebu tufumbulie fumbo hili la Christmas. Tunaposema Yesu amezaliwa, ni kweli tunakumbuka na kesho tunaanza mambo mengine ya kawaida kwamba Christmas ishapita tayari, tusubirie mwaka ujao.
Kwa muonekano wa sasa hususan kwa watu wengi wanajua kwamba ni ile kumbukumbu ya jambo fulani, jambo fulani, au ni Christmas kwamba Wakristo wanakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu. Lakini ukiangalia kweli unaweza kuona utofauti kwamba je, ni kumbukumbu au ni kweli Yesu amezaliwa? Ni sawa miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alizaliwa na alikuwepo duniani, na ukiangalia mtazamo wa ndani kabisa, ule mtazamo wa kimungu, unaweza kuona kwamba kweli Yesu amezaliwa. Unayahisi maisha yale ya mtoto mchanga aliyezaliwa na jinsi gani anavyoendelea kukua. Kwa hiyo ninasema kwamba watu wengi tunasema kwamba ni kumbukumbu, lakini kweli Yesu amezaliwa, na katika mioyo ya wanadamu Yesu amezaliwa.
Sio kumbukumbu.
Tusiweke kumbukumbu, sio kumbukumbu.
Hebu nipe mkono wako.
Haleluya.
Unajua kama ulikuwa kwenye kichwa changu.
Sio kumbukumbu.
Mtazamaji amefumbua fumbo kubwa sana Margaret kwangu. Hata mimi nilikuwa naliwaza hivyo kwa sababu mimi siku moja mama yangu yuko sehemu za mama yangu mkubwa hivi, nakumbuka nikiwa mdogo sana, sehemu za kijiji cha Kinyasi huko Kondoa, walikuwa wanakesha wanaitazama ile nyota ya mashariki inatoka huko, waione inavyowaongoza mamajusi kuelekea sehemu alipozaliwa mtoto Yesu.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanakesha kwa imani kwamba wataiona ile nyota, na wanawauliza watu, wanasema miaka ya 60 hivi, wao kwa vijana sana, walikuwa wananisimulia, tunakesha kutazama nyota mashariki, itatoka wapi jamani ile nyota itupeleke hivi alikozaliwa mtoto. Bahati mbaya wanasema hawalikuwa hawajaiona, lakini walikuwa wanafananisha nyota kama sababu ndio ile, lakini ile imani ya kufikiria kwamba ile nyota ya mashariki ipo kweli kweli, si kwamba kukumbuka, wenyewe walikuwa hawakumbuki.
Nyota ya mashariki ipo, na hata kwa sasa unaweza kuangalia wakati ule wa asubuhi unapoamka, unakuta kuna nyota ambayo huwa inakuwepo kwa muda fulani, alafu ile nyota huwa inakuwa inapotea,
Inazama kwenye, inatembea
inatembea, alafu baadaye unakuta kwamba ile nyota haipo. Na kwa sababu mtu unakuwa kwamba huko makini sana kuiangalia, lakini kwa kweli unapopima asubuhi ukiamka mapema kabisa, huwa kuna nyota moja ambayo inaangaza kabisa. Mimi mwenyewe nilishawahi kuiona, lakini sasa wakati huu na haya majukumu ya hapa na pale unakuta sifuatilii, lakini kwa kweli ile nyota nilishawahi kuiona na baadaye iliweza kutoweka.
kubwa.
Sisemi kwamba ni wakati wa Christmas kama huu, lakini nilikwisha kuiona hiyo nyota. Sasa katika mpango huu, je, aliyeyafanya yale ni nani? Ni mwanadamu gani ameweza kuweka nyota ikakaa pale na ikaweza kutembea kwa wakati ambao kwa makadirio ya masaa Mungu aliyoyaweka? Kwa hiyo Mungu wa kweli yupo, na kweli Yesu alizaliwa, na Yesu alikomboa ulimwengu, na Yesu alikuwepo na atarudi.
Tunaamini kabisa Yesu atarudi kuja kulinyakua taifa lake. Kwa hiyo kwa wakati huu wanadamu tujipange. Kama unasema ni kumbukumbu kila siku, kuna wakati utafika utasema sio kumbukumbu, kweli ni kweli.
Tujipange. Ni kweli. Katika sikukuu ya Christmas ni kitu gani ambacho una pengine una maandalizi gani wewe ukiwa ni mwanamuziki wa Injili tena mashuhuri katika mji wa Tanga, una maandalizi gani kuhakikisha kwamba unatangaza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo?
Kwa kuinjilisha kama ulivyosema, mimi ni mwimbaji. Kwanza ninao wimbo wa Krismasi. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza ule leni leo naugonga vizuri sana. Leo
Ulituimbia ule wa kwanza, sasa huu ni wa pili.
ninao mwingine lakini nimeurekodi tu kwenye audio. Lakini ngoja niuimbe kidogo.
Haya.
Unasema kwamba kipenzi changu Yesu, Bikira Mariamu mwanawe amtuliza, ambembeleza sana na kumwimbia nyimbo hivi. Bikira Mariamu mwanawe amtuliza, ambembeleza sana na kumwimbia nyimbo hivi. Oh, kipenzi changu Yesu, usilie, usilie, kipenzi changu Yesu, usilie, usilie. Unajua mama jinsi wanavyobembeleza watoto.
Ni kweli. Hata Yesu alikuwa analia sasa hivi. Basi unambembeleza kabisa. Nawaambia watazamaji wetu hapo nyumbani, mtoto Yesu na kama analia mwanze kumbembeleza asilie sana basi. Wimbo mzuri kabisa huu. Na nyimbo hizi ambazo umerekodi sauti, pengine una mpango kuzitengenezea video?
Ndiyo, ninazo nyimbo 8 ambazo tayari nimeshazirekodia sauti, lakini mmoja ni huu ambao nimeutoa, nasema kwamba ni furaha na shangwe. Ni furaha na shangwe, kwa sababu na nyimbo nyingine 7 ambazo nataka kuziingiza kwenye picha, basi niweke album moja ya Christmas, nasema ni furaha na shangwe.
Kwa haraka haraka, muda wetu unaenda haraka mno. Pengine mtoto Yesu kwa nini amezaliwa katika pango la kulishia ng'ombe na asizaliwe kwenye majumba ya kifahari?
Ni mpango wa Mungu kwamba yeye kwa sababu ni Mwokozi, na Mwokozi amekuja kwa hali ya udhaifu, hali ya umaskini. Japo yeye ni mfalme wa wafalme, lakini alikuja kwa hali ile ya unyonge ili kujileta kwamba yeye ni wa wote wenye mwili, waliokuwa nacho, wasiokuwa nacho, yeye wote ni wa kwake. Kikubwa ni mimi na wewe makerubi kuweza kuamini kwamba Mungu yupo pamoja nasi, Emmanuel.
Siku hii ya leo kuna watu watoto yatima hawajala chakula, kuna watoto yatima, kuna mama wajane hawana nguo, kuna watoto yatima vile vile hawana chakula na nguo. Na Yesu ndiye amezaliwa katika pango la kulishia ng'ombe. Kuna harufu mbaya ya wanyama na kinyesi cha wanyama kinatoa harufu pale. Yesu anataka kutuambia nini sisi ambao pengine tuna uwezo tufanye kitu gani?
Sisi ambao tuna uwezo tuliojaliwa tuweze kuwasaidia wale ambao ni wahitaji. Kuna wazee ambao wanahitaji huduma. Sasa siku ya leo kuweza kufurahi kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu, basi kama Mungu amekujalia kidogo hata kikubwa, basi ufike uwakumbuke. Kuna watoto yatima ambao hawajui hata mkate wa leo. Inapaswa pia kuweza kuwaona hata wale wamama wajane ambao wamekosa. Naomba
Sikia shamra shamra za Krismasi huko.
watu wanashangilia.
Endelea, endelea, endelea.
Hata wale wamama wajane ambao pia nao wanahitaji, wengine hawana hata chochote cha kuweza hata kufungua hata kinywa siku ya leo. Basi kama umeandaa, peleka nguo, chakula, nao waweze kushangilia wakimshukuru Mungu kwa kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu.
Hakika ni siku ya furaha kabisa. Mwisho kabisa, tunapomalizia kipindi hiki, unatoa ujumbe gani mahususi kabisa kwa watazamaji wa TBC1 kuhusiana na siku muhimu ya Christmas
Kwa kweli mimi natoa ujumbe, hata mimi sina kikubwa, lakini pia napaswa kwenda kuwaona watu ambao hawajiwezi, na nimejipanga kwenda kuwaona wazee ambao wamehifadhiwa katika kituo kile cha kulelea wazee kiko pale Duga,
hapa jijini Tanga?
hapa jijini Tanga. Na pia nifike niweze basi kuwaona na kutoa sadaka yangu na wao waweze kufurahi kwa ajili ya sikukuu ya leo. Kwa hiyo nawaomba na wananchi wote, raia wote, watu wa Mungu, tuwakumbuke na wale wenzetu ambao nao hawana uwezo, ili tufurahi pamoja nao, na wao pia wanapopata ile pia wanaendelea kumshukuru Mungu na kushangilia pamoja nasi.
Christmas sio kumbukumbu.
Sio kumbukumbu.
Kumbe Christmas tuweze kumuona mtoto Yesu katika watu wengine. Mtazamaji, tunasema Christmas sio kumbukumbu.
Kwamba unaweza kumuona mtoto Yesu wakati wote unapomtaka, kama kwa macho ya nyama haya unayosikia Margaret kasema, unaweza kumtembelea mtoto yatima, kumbe ndani yake Yesu Kristo amejificha. Huyo ndio Mungu alivyo. Utamuona mzee pale hana chakula, anakuomba, Yesu Kristo yuko ndani yake. Na Mungu wetu yuko hivyo. Huwezi kumuona hivi hivi moja kwa moja unataka hivyo, sio rahisi kwa wakati huu. Lazima utamuona kwa njia hizo unazokuelekeza wewe, na ukizifuata kuna siku atajifunua moja kwa moja. Vipi Margaret?
Amina, amina sana. Na kwa kweli hata wale ambao hawana, unajua nao pia wanatamani kuwa nacho, basi nao wasijione unyonge kwamba inakuwaje, mbona sisi hatuna. Ili kwa sababu Yesu amezaliwa, basi tufurahi kwa sababu Yesu amezaliwa. Na nisifurahi mimi Margaret peke yangu au Makerubi peke yako, tufurahi wote tuweze kumshukuru Mungu kwa siku ya leo Yesu Kristo kuzaliwa katika maisha yetu.
Nafikiri tumeongea sana, hebu sasa tupate cha mwili. Na tunaona cha mwili kinakuja muda si mrefu kuanzia hivi sasa, mtazamaji, baada ya kuongea sana Christmas ni kufurahi na kula pia, si ndio?
Hata wale samaki wale wa asubuhi wale wapo.
Wapo. Tunafurahia basi siku ya Christmas ni kufurahi kabisa. Tupate sasa cha mwili. Nashukuru sana dada.
Asante.
Hii ni Christmas. Asante sana. Tufanye cheers ya Christmas.
Wow.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Piga picha, unajua una meza ya mate hapo. Ukishamaliza kupiga picha yako basi na utaweza kuingia hapa upate furaha ya Christmas.
Amen.
Hakika Margaret, mimi nakushukuru sana baada ya kupata cha mwilini na cha rohoni na cha mwilini siku ya leo Christmas.
Ndio. Naam.
Hata watu wengine kule wanajipongeza siku ya leo kabisa yani.
Ni kweli kabisa.
Mimi nakushukuru sana na kutakia sherehe njema za sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo mwanaye pekee wa Mungu.
Amina. Pamoja na wewe niwatakie kila laheri na salamu nyingi kwa mama. Naomba mfikishie salamu nyingi sana, mwambie nampenda sana.
Nitamfikishia Mama Vita Steven hata amezipata.
Mwambie heri ya Christmas.
Amina, amezipata na amekutazama kupitia hapa mjini Tanga.
Amen.
Haya mtazamaji wangu, huyo ndio alikuwa mgeni wangu wa Krismasi kutoka jiji hili la Tanga, Margaret Peter Singano, ambaye vile vile yeye ni mwimbaji wa muziki wa Injili. Umesikia mengi kutoka kwake kuhusiana na tukio kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo mwanaye pekee wa Mungu. Kwa niaba ya mpiga picha wangu hapa Joakim Kapembe, mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, na kutakia matena ni churuzika kwa juisi tamu kabisa. Nakutakia heri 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 kwa sikukuu ya Krismasi, na nakuacha hewani na uimbaji unaojulikana kwa jina la kwaya ya ama Mwanza Town Choir. Wanakuja na wimbo wao mzuri kabisa wa kuzaliwa siku ya leo. Asante na kwaherini.